Nini ni timu eh?
Timu na MC Pisikali.
Eh, timu. Pisikali. Hem, tuzungumzie Pisikali kwanza Kinata.
Eh,
Pisikali. Hii idea yeye ndio alitoka nayo au wewe ndio ulitoka nayo?
mimi ndio nilotoka naye.
Kwa nini Kinata Pisikali? Wapo wengi au ndio uwezekano wa Pisikali ulikuwa kwa Kinata?
Ni idea aliyoikubali yeye katika idea zangu nilizokuwa nazo.
Wewe ulikuwa na idea ngapi?
Nilikuwa na idea kama tatu hivi, nikamwambia chagua pendeleo lako mwenyewe, unataka ipi tufanye kazi.
Wewe unahisi ni vizuri kumpa msanii ambaye unamshirikisha ngoma yako kuchagua idea baada ya mwenyewe ndio kupita nayo?
Mimi ni unyama sasa, kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo, inabidi umpe yeye achague anachokihitaji.
Yeye ana nini kwani?
Yeye ana kitu kidogo, yeye si unajua kidogo blandi. Yeye kidogo
Kwa hiyo ni blandi yeye au sijaelewa?
yeye kidogo ana udhamini kidogo, yeye yupo kweupe kuliko sisi. Sisi tunafanya lakini bado hatupo kweupe. Ya, kwa hiyo unakuta sasa watu wakiwa kweupe tayari inabidi umnyenyekee kidogo, umpe kidogo.
Haina kunyenyekea.
Eh,
Haina kunyenyekea. Mziki unaongea hivi unajua?
najua muziki unaongea, lakini kama una wasimamizi vizuri, hata ufanye mziki lakini mpaka uje uonekane ufikie sehemu,
Eh? Yeye alionekanaje? Wewe ushindwe.
nadhani Mungu ndio kila kitu.
Hapo sasa ndo kwenye pointi.
Eh,
Lakini ukisema kunyenyekea unajua ananyenyekewa Mungu tu.
kabisa.
Yaani dunia ya leo mwanangu ananyenyekewa. Only God mwanangu.
Ni Mungu
Usije ukamnyenyekea binadamu mwenzako kwa kuwa yeye yupo sehemu fulani eti upagawe.
kabisa.
Hamna kupagawa. Usipagawe na binadamu mwenzako.
Eh,
Pagawa na maisha yako, pagawa na Mungu wako. Mungu pekee ndo akukupagawisha na ndo kumheshimu zaidi kiumbe chochote ambacho unaishi nacho hapa duniani.
kabisa.
Uongo mwanadamu?
Eh, kabisa.
Eti unapagawa kisa mtu fulani, hamna kupagawa.
Maanake kweli.
Yeah,
Kupagawa vipi bwana? Unapagawa kisa mtu fulani, eti kisa manyota, haina.
kabisa.
Kisa gobo, kisa blanta, kisa mada, kisa lopozi, kisa kadi, kisa J, C, D, hamna kupagawa na mtu.
Yaani mimi siwezi kupagawa kabisa.
Nenda kikazi zaidi, uongo bwana.
Nilimsupport mwanzo na yeye ndio maana nikamfuata na yeye tufanye jambo. Kwa sababu mwanzo kabla hajatoka nilikuwa namsaidia kupost post, kusupport.
Ndio.
Ya, kwa hiyo alivyokuja akamwona kina video na kipaji.
Hivi tuna EP sisi?
Mimi IP sijatengeneza kwa mara moja, ila nimetoa moja moja mpaka zikafikia hivyo. Nadhani
Na EP yani ngoma kama 7 6 kuzifanya kwa pamoja bado. Iwe kitu kimoja yani EP kama EP bado.
IP bado, albamu bado.
Album. Okay, nataka ungesema tayari ningeshangaa umetoa albamu EP hujatoa. Ningekuwa naye mkali.
Mnyama sana bado.
Yaani ningekuwa naye mnyama sana mwanangu.
Bado.
Sema simu yako inaonyesha vizuri.
Eh.
Wale manyota wanatamba hapa. Una hiyo manyota.
Kameramani huyu.
Manyota anatumia ile macho matatu alafu namna gani?
Mudi mpiga picha.
Siko wapi? Si ushaonga mwanangu.
Shapiga.
Sinajua mtu wa pisikali huyo.
Ana macho matatu sijui kaonga manyota.
Nimempa pisi hatari.
Umempa pisi hatari simu yako.
Eh.
Mimi mwanamke simpi simu. Mimi nampa line yake kwenye simu yangu.
Choromani anakusubiri hapo.
Simu tena.
Nimpe simu ili nini? Mimi nampa line yake kwenye simu yangu. Sasa line 2 ya kwake, line 1 ya kwangu.
Kabisa.
Hataki asipatikane. Mimi tena mgaigai. Mwanangu tuendelee. Pisikali kama Pisikali. Producer gani?
Adasco.
Nani?
Anaitwa Adasco.
Adasco.
Yeah.
Adasco nampata bwana.
Yeah.
Adasco nampata.
Eh,
Adasco bwana, Adasco kashai kufanya kazi na DJ Baiza pia.
ndio.
Adasco mtu mbaya.
Eh,
Nampata Adasco bwana. Yuko wapi yule jamaa?
Dar es Salaam.
Yuko da eh?
Eh, kabisa.
Okay. Mbaya yule.
Hatari sana.
Adasco mbaya sana. Mwanangu alafu hivi unaamini? Au nimpigie hapa uthibitishe.
Nakubali. Mimi sikupingi hapa.
Mwanangu Adasco.
Nakubali hapa.
Producer mkali sana.
Anatisha
Nafarenza kama siara ujue.
kabisa.
Turudi na Manifongo timu. Au sio bwana? Timu kama timu.
Ndio.
Hebu ngoja tukaisikilize timu. Dayza MC na Manifongo. Yaani hapa tuna msanii kutoka Tuliani ambaye amefanya na Kinata. Tuna msanii kutoka Tuliani ambaye amefanya na Shorolapa, si ndio eh? Tuna msanii kutoka Tuliani ambaye amefanya na Manifongo.
Ndio.
Inawezekana pia hapa mjini ukajiuliza mtu katoka Tuliani kaenda kufanya kazi na Manifongo. Ila umetoka Mwembe Songo Mafisa, ujifanya hata na Chief Kira. Hii hatari.